Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ni mdada, ni mama, ni mbaba, tunakutana kwenye Max Day pale Azam Complex kuhakikisha tunasherehekea siku yetu, tunapata ushindi mnono na tunafuzu kwenye hatua inayofuatia inshallah.
Kwa mujibu wa chumba cha daktari, kuna mchezaji yoyote ambaye atakosekana? Maanake kuna wachezaji ambao walikosekana katika mchezo wenu wa ligi kuu dhidi ya KMC.
Wachezaji ambao unaona hawachezi siku unakuwa waoni kwenye mchezo, wako ambao hawachezi kwa sababu ya rotation ya mwalimu. Wote mnafahamu kutoka tarehe 20 ambapo tulicheza mchezo wetu wa kwanza wa kimataifa mpaka tarehe 29 kwa maana ya kuelekea mwisho wa mwezi huu, ni michezo minne ambayo imefuatana. Kwa mwalimu lazima awe anafanya rotation kwenye kikosi. Mchezo wa juzi asilimia kubwa ambao hawakuonekana, lakini walikuwa wanacheza michezo ya nyuma, ilikuwa ni rotation. Mchezaji pekee ambaye alipata injury kidogo ni Hois Lomalisa ambaye alipata shida kidogo kuanzia mchezo wa dabi kule Tanga, akajaribu kufanya mazoezi lakini bado akawa na maumivu kwa mbali. Kwa mwalimu akamshauri apumzike aweze kurecover vizuri, na nafasi yake ikachukuliwa na Kibabage na akacheza vizuri na timu ikapata matokeo makubwa kwelikweli.
Na umetoa angalizo kwamba ASAS si timu ya mchongo, watu wanaiona kwamba ni timu ambayo mnajipigia tu.
Hawa watu hawajui boli, hawajui football. Football bwana, ina tabia ya kuleta matokeo ya kushangaza. Iko mifano zaidi ya 1000 ya timu ambayo ilishinda goli 2 mchezo wa kwanza na ikaja kuadhibiwa goli 3 kwenye mchezo wa pili. Hata ndugu zetu hawa Makolo, kuna mechi walicheza na Jwaneng Galaxy, wakashinda goli 2 ugenini, wakaja kushangazwa Dar es Salaam mbele ya mashabiki wao.
Naam.
Kwa hiyo sisi kama Young Africans tunakwenda kwa tahadhari zote, tunakwenda kwa umakini mkubwa na hatudharau mtoto. Angekuwa mtoto angekuwa anafanya shughuli nyingine na mama yake nyumbani, lakini kama amekuja kwenye mashindano na haya mashindano ni Champions League, tuna kazi naye ya kikubwa huyo.
Kuna siku Zaka alikataa kuchukua ushauri kutoka kwenu.
Sio kwamba niko mbali sifuatilii, nafuatilia. Na sisi kama Yanga, sisi hatudili na kauli ya Thabiti Zakaria, tunadili na maelekezo ya mkuu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye mama yetu kipenzi ndiyo anatuongoza na ndiyo alituambia safari hii, wanangu, endeni mkashirikiane, endeni mkasapotiane, endeni mkaombeane, timu zetu ziweze kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Kwa sisi kama Yanga tuko pamoja na Azam FC, tunawaombea ile gonjwa lao lisiwarudie leo, au Ethiopia wakaweza kuwatoa. Natamani timu zetu zote nne zicheze hatua ya makundi ya CAF Confederation na CAF Champions League, kwa maana timu mbili huku na timu mbili. Kwa hiyo sisi tumechukua maelekezo ya Daktari Samia na si kauli za Thabiti Zakaria.
Sawa, umesikika eh?
Gonjwa lao likawakuta lile.
La kutolewa.
Ndio.
Raundi ijayo ataombea ili watani.
Mm.
Au maombi yanaishia hapa.
Patamu hapo. Sawa sawa. Sasa tusikie upande wa benchi la ufundi, kocha mkuu wa Young Africans Gamondi. Karibu sana bana. Yanga tishio kwa sasa Tanzania.
Yaani hilo Mkai sio kwa Tanzania.
Timu iliyokamilika Young Africa. Kasoro eneo la ushambuliaji tu.
Sio kwa Tanzania tu. Unajua hapo Yanga ukizungumzia saizi ni Afrika Mashariki na Kati.
Mm.
Umeelewa?
Jada la Jojobu.
Kwa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi watu watakwambia timu ya kuiangalia ni Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo hata ASAS Djibouti nao walikuwa wanajua, yeah.
Hata kwa namna inavyocheza inavutia.
ASAS Djibouti wenyewe walikuwa wanajua ni mlima mrefu kiasi gani.
KMC wanajua walichokutana nacho.
Game ya kesho advantage kubwa iko kwa Yanga, to be honest. ASAS Djibouti huenda ikawa wakawa wanaenda kuangalia namna gani ya ku minimize damage kisiwakute kile ambacho kimewakuta KMC, na Yanga nao watakuwa wanahitaji kwenda kuendelea kutuma salamu aidha kwa kushinda goli nyingi, lakini kwanza
Ndio. United ndugu yangu Musa Nota anasema sasa ndio wanaanza kumpata Jojobu yule. Sasa Jojobu yule nadhani wanajulikana, na ni baada ya kuzungumza kauli kwamba Yanga kwa Afrika Mashariki kwa sasa ndio timu ambayo ni
Ah, ah. Mm.
Kwani
imara, ni timu bora, timu ambayo hata ikicheza pia inavutia, yani goli lake linavutia.
alikuwa likizo, sasa ameanza kazi rasmi.
Sasa nadhani ujumbe umefika, na mimi huwa sinaga kung'ata maneno.
Sema mimi nachofurahi kwa kitu kimoja kwa bwana Paul Mkai mkali wa dimba.
Ndio.
Mm.
Paul Mkai bwana ni kama maji kwenye kifaa chochote. Unajua maji ukiatia kwenye chupa yanafuata ya shape ya chupa.
shape.
Yanakaa kama alivyotulia.
Ukiatia kwenye beseni yanafuata shape ya beseni. Ninachomkubali Mkai ni hapo. Yeye ndio yuko hivyo na tunakumbuka.
Tunarudi.
Tunakumbuka kuhusu Gamondi na leo.
Pia tujamsikia Charles Abel, naye anasemaje juu ya Yanga hii hapa. Ni kweli unakubaliana hilo?
Timu imecheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Mm.
Ni profile ya juu kabisa kuliko timu nyingine yote Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi.
Ndio, kuliko timu yoyote kwa sasa hivi.
Kwa hiyo utabisha ndani ya kwenye nje, lakini ndani ya moyo fact zinaongea.
Eti mnaisifia sana Yanga, mbona ngao ya jamii tumetoa sisi? Ujumbe huo nimeuona.
Kwa hiyo tuishi kwenye uhalisia, sio?
Yaani ni sasa na wao wakiambiwa fainali pia kachezeni nyinyi.
Ah.
Ndio fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Basi po mjadala tuufunge.
Kachezeni nyie.
Tufunge na mimi namaliza hivi. Yanga wajiandae tu na Al Merrikh.
Ya, na kuna msikilizaji pia ametuma meseji hapa kwamba kama wanachomekea basi wachomekee vizuri, kwa sababu wanaleta ile kumbukumbu ya mechi na Al Hilal.
Ah.
Yanga si walitolewa na Al Hilal wakaangukia kwenye kombe la shirikisho.
Afu hii ngoma wanaanzia ugenini, wanamalizia nyumbani, na ugenini itakuwa ni Rwanda.
Rwanda.
Japo Al Merrikh si ile ya msimu uliopita baada ya machafuko na nini, lakini ni mechi hiyo, ndo mechi. Mimi mechi na hawa Asasi mimi kilishaisha na jana nilisha declare interest. Yanga asilimia 99.99.
Weka machazi tu.
Hii 0.1 naiachia mpira na mimi, lakini sioni wale jamaa wakienda kuipasua Yanga, sioni.
Na ni kama vile vile Azam FC na Bahiri Da. Mimi naiona mechi ambayo pengine mshindi ni mshindi kati ya nani Chazi? Klabu African na nani?
Club Africain amepita.
Tayari,
Ameshapita.
Amepata goa kwa sababu amepenya.
tayari, yes.
Sababu ni high ranked team.
Kwa hiyo Azam wakipita hapa wanakutana na Club Africain na wanayajua mazingira ya Tanzania. Kucheza na Young Africans na wanajua mazingira ya kwao.
Na tunayajua mazingira kwao kule. Ndo timu hii, timu ndo ambayo nani Yanga aliwatoa kule.
Yanga aliwatoa kule.
Lakini pia Azam si aliweka kambi Tunisia bana.
Pia
Ataenda kurudi tu, ni kama anarejea tu.
Kaka kuweka kambi na kucheza mechi za mashindano ni vitu tofauti.
Tusubiri tuone.
Matokeo anasemaje kwa ambaye anafuatilia? Make muda wenyewe ndo huu, dakika zilikuwa ni 70 na tayari.
Sasa hivi toka baada dakika moja dakika mbili bado mpira kuisha.
wakishtukia huko kimenuka.
Tufuatilie kinachoendelea. Uzuri ni kwamba Msabaha yuko huko, atatujaalia ya huko pia bila shaka yoyote. Haya, wakati naendelea kutazama hayo, po mkae mkalo wa dimba.
Yes, ujumbe wake msikilizaji pia ni mwingi, na hapa Mwanaidi, ngoja nifanye jitihada za dhati tuungane na wale Tabora United tuwasikie pia hapa.
Bila shaka.
Lazima tuwasikie hawa.
Bila shaka yoyote tusikie kile ambacho na wenyewe wanakisema, lakini maoni ni mengi, ujumbe ni mwingi ambao umeendelea kututumia, tusome ili tuweze kwenda sambamba na wewe ambaye pia unatufuatilia, tusikuweke nyuma pia. Sharifa Mandimu kutoka YouTube channel yetu ya Safi Media anasema mashabiki wa Yanga tusisahau sana alichokifanya Nabi ni kikubwa sana. Haya.
Sidhani kama kuna mtu anapingana nao.
Mwanaidi yuko dakika 89.
89.
2-1.
Na matokeo yakimalizika hivi hivi.
Anaendelea.
Extra ni straight to
Penalty.
Matuta.
penalties.
Penalty, yes, penalty.
Kwa sababu mzani umebalance, sio?
Sasa hapo ndo hakunaga mwenyewe.
14 za finishing. Kwa maana inabidi kabla ya kupiga mpira, hiyo ni ya kwanza, special awareness, umwangalie goalkeeper hatua yake ya mwisho kabla hujapiga, uangalie ameenda upande gani. Kuna vitu vingi Maulidi, lakini striker coach anatatua hivi vitu kwa 95% Maulidi, yani analimaliza ile tatizo kikamilifu kabisa. Kwa hiyo na nimeshakupa mfano hai kwamba Orlando walikuwa wana struggle na strikers wao wakacatch form kwa haraka, magoli yalikuwa yanamiminika tu pale Orlando.
Jumatano
Kwa hiyo striker coach anaweza kuwa na nafasi kama hicho kitu kama ambavyo amebainisha George, hakijabadilika na mwisho wa siku hakianguki kwa kocha.
ni muhimu.
Kocha anamaliza kwenye final third, mambo mengine inabidi aje sasa mtaalamu, wampe nafasi mtaalamu aweze kuwanoa kina Mzize, kina Musonda ili ufanisi upatikane.
Wananchi mkipenda muichukue hiyo, muichukue hiyo.
Mimi naongezea hapo kwa kocha Mbangile. Msimu uliopita Yanga walikuwa na wastani wa nafasi 8 kwa mchezo. Wastani.
Big chances, huh?
Big, yes, kwa kila mchezo, lakini walikuwa wana conversion rate ya nafasi 2 kwa mchezo. Kwa hiyo wastani wa goli 2 kwa mchezo katika michezo yote 30, ambayo unapata 2 point kama moja hivi kwa nani yote ya magoli yao yote. Kwa hiyo kama unatengeneza nafasi 8 kubwa kwa mchezo na una convert nafasi 2, maana yake kama anapatikana mtu sahihi Uwezekano wa kupanda unaweza ukawepo. Lakini kwa upande wa Simba walikuwa wana uwezo wa kutengeneza nafasi 10 kwa mchezo, na hata conversion yao rate nayo ilikuwa kubwa vile vile, almost goli 3.5 kwa mchezo. Kwa unaweza kaona, na ndio maana Simba kana magoli mengi, Yanga ana magoli machache. Kwa hiyo kwenye kutengeneza nafasi wote wako vizuri, ila kuzitumia nafasi ndo tatizo liko hapo. Na hata ukiangalia hata hizi mechi za karibuni hapa, mechi zote hata za ngao, Simba Yanga akatengeneza nafasi nyingi sana kuliko timu nyingine zote, lakini matumizi ya nafasi ndio yamekuwa hafifu kwao.
Nafikiri kinachowabeba mara nyingi Hata msimu uliopita, yani Yanga walikuwa wahitaji kufunga magoli matatu kushinda mechi.
Ulinzi.
Yanga anaweza kufunga goli moja tu afu mechi ikaishia hapo hapo. Jinsi wanavyozuia, yani sio tu wale mabeki wanne wa nyuma, Yanga wanazuia timu nzima. Ni nadra sana kumuona abiria kwenye kikosi cha Yanga, yani yule mtu eti timu haina mpira tu anatembea tu, kila mtu alikuwa anajishughulisha. Nafikiri hiyo imeingia mpaka hata pia Gamondi nafikiri ameiendeleza, na ndicho ambacho kinachowapa faida kwamba yani mpaka umfikie Diarra ni kweli umefanya kazi kweli umemfikia. Kwa hiyo hicho ndo ambacho msingi mkubwa ambao ameutengeneza, na phase inayofuata ni kufunga idadi kubwa ya magoli. Nafikiri hata wenyewe watakuwa kidogo wanaweza wakawa inawauma sana, kwa mfano ile finali na USM Alger, home and away. Hapa nyumbani walitengeza chance nzuri na ugenini pia walitengeza pia chance kama mbili au tatu, ila tu kwenye safu yao ya ulinzi jinsi walivyokuwa wanazuia. Kwa kama ni wangekuwa na makali mengine mbele, pengine wangekuwa labda tunaongea tena shughuli nyingi. Hata ile mechi waliocheza na Marumo, angalia mechi waliocheza nyumbani na ugenini. Nyumbani mbili, ugenini mbili, lakini kirahisi sana Yanga alikuwa amewavurumisha vibaya sana Marumo katika mechi zote mbili za nyumbani na ugenini zote. Kwa hiyo nafikiri ni jinsi ya kuweka mpira wavuni. Kwa mfano ambao aliutoa.